Ukanda wa Gaza ambapo Israel imefanya mashambulizi kadhaa alfajiri ya leo baada ya wanamgambo wa Palestina kurusha makombora ya roketi katika miji iliyopo kusini mwa Israel. Mashambulizi hayo ni makubwa zaidi tangu mapambano haya yaanze takriban wiki 2 iliyopita. Israel inasema imeshambulia majengo yanayomilikiwa na wanamgambo wa Hamas pamoja na nyumba kadhaa za makamanda wa kundi hilo. Hata hivyo, barabara kadhaa za nyaya za umeme pia zimeharibiwa. Robert Kiptoo anaripoti.
Ni sauti za roketi zikipaa katika anga za Israel na Palestina, huku ndege za kivita za Israel zikifanya mashambulio ya anga dhidi ya kile kinachodai ni harakati za kuwaangamiza wapiganaji wa kundi la Hamas. Mashambulio haya yanaendelea huku mzozo kati ya Israel na Palestina ukiingia wiki yake ya pili. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, mashambulio haya yanalenga vituo vinavyotumiwa na wapiganaji wa kundi la Hamas. Na ili kujibu mashambulio hayo, wapiganaji wa Hamas nao wamefanya mashambulio katika miji ya kusini mwa Israel ya Beersheba na Ashkelon. Maafisa wa serikali katika eneo la Gaza wamesema kuwa zaidi ya raia 200 wa Palestina waliuawa wiki iliyopita, wengi wao wakiwa watoto. Katika upande wa Israel, nazo ripoti zinasema kuwa watu 10 wameuawa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepinga vikali wito wa jamii ya kimataifa wa kusitisha mapigano. Msemaji wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Gaza ameiambia BBC kuwa mashambulio ya roketi yaliyofanywa jana usiku yamesababisha uharibifu mkubwa.
There is massive destruction, damages to the infrastructure, roads to main services have been obstructed, roads to hospitals impacted, water, electricity impacted, and on top of all that, the loss of life, the human cost of this escalation on both sides are roads to make the loss of life, the human cost of this escalation on both sides.
Kuna uharibifu mkubwa sana. Miundombinu imeharibiwa. Barabara nyingi kuu zimeharibiwa. Barabara zinazoelekea hospitalini pia zimefungwa. Umeme pia umekatizwa. Na pia idadi kubwa ya watu wamepoteza maisha, na idadi ya watu wanaoendelea kujeruhiwa au kuuawa inaendelea kupanda.
Akiongea na waandishi wa habari, msemaji wa kundi la Hamas Abdul Latif amesema kuwa serikali ya Israel ndiyo ya kulaumiwa kutokana na kuongezeka kwa mashambulio katika eneo hilo.
من بدأ وإطلاق النار وبدأ الحرب والعدوان هو
Ni walowezi wa Kiyahudi ambao ndio walioanza mashambulio na vita ambavyo vilianza katika eneo la Sheikh Jarrah katikati mwa mji mkongwe na katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Ili kuafikia usitishaji wa mapigano, Israel ni sharti isitishe mashambulio yote dhidi ya raia wa Palestina, kisha Hamas itakubali kuingia katika meza ya mazungumzo na Israel. Kundi la Hamas linajilinda na raia wa Palestina wanalipiza kisasi dhidi ya walowezi wanaowakandamiza. Hatutawacha watu wetu pekee kukabiliana na uhalifu huu mbaya.
أن تسمح له أن ينفرد بشعبنا الفلسطيني في هذه الجرائم المهولة.
Huku hayo yakijiri, jamii ya kimataifa inaendelea na mikakati za kujaribu kushawishi pande zote mbili kusitisha mapigano. Kwenye ujumbe uliotolewa katika ikulu ya White House, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa ameanzisha mazungumzo kati ya Palestina na Israel ili kuwapatanisha.
Palestinians and Israelis equally deserve to live in safety and security and enjoy equal measure of freedom, prosperity, and democracy.
Wapalestina na Waisraeli wanastahili usalama na uhuru, maendeleo na haki ya kidemokrasia, na utawala wangu utaendelea na juhudi za kujaribu kuwapatanisha Wapalestina na Waisraeli kwa pamoja na washirika wengine wa kanda ya Mashariki ya Kati ili kurejesha hali ya utulivu.
And my administration is going to continue to engage Palestinians and Israelis and other regional partners to work towards sustained calm. And my administration is going to continue to engage Palestinians and Israelis and other regional partners to work towards sustained calm.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye ameiambia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa mapigano zaidi kati ya Israel na Palestina huenda yakasababisha uvunjivu wa amani na udhabiti wa kanda yote ya Mashariki ya Kati.
Balozi wa Norway katika Umoja wa Mataifa Mona Juul amesema umefika wakati kwa Umoja wa Mataifa kutafuta suluhisho la kudumu la mzozo huu kati ya Israel na Palestina.
I think this is just another proof that there is
Nadhani hili ni thibitisho kuwa hakuna njia nyingine ya kurejelea mazungumzo ili kujaribu kutafuta chanzo cha mzozo huu na kujadiliana kuhusu hatma ya masuala ya mwisho ambayo yanahusiana na hali ilivyo mjini Jerusalem, kufikia mkataba wa pamoja utakaotatua mzozo huu, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi sana kuwepo kwa mapigano kama haya ambayo yamekuwa na madhara mengi kwa wananchi wa Israel na Palestina. Ni vyema kwa suluhisho la kudumu kuafikiwa mara moja.
Our attempt to try to find a way to solve this conflict.
Na taarifa ya Robert Kiptoo hiyo. Katika ujumbe mfupi hapa, Father Mela akiwa Tanzania anasema anatupata kwa njia iliyo nzuri kabisa kupitia Radio Kwizera, na anasema asanteni kwa kutuelimisha kama wasikilizaji kuhusiana na hiyo chanjo na hiyo taarifa iliyowasilishwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nikufahamishe kwamba ndio taarifa yetu kubwa zaidi hii leo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale utapata taarifa hiyo. Chanjo ya korona ni salama na fanisi, ni taarifa ya kamati maalum ya korona ambayo ilikuwa ishauri serikali. Sasa imetoa tamko lake hii leo, na ukiangalia pale wamekuja na yani vitabu vikubwa vikubwa kabisa.
Ndo Mapendekezo makubwa kwa janga kubwa la kimataifa kama hilo, vitabu hivyo vinatosha.
Robi. Rais atakuwa na muda kweli, kazi ni kusoma vitabu, manake ni vingi.
Haya, tunasubiria utekelezaji wa mapendekezo hayo ya kamati maalum kuhusu korona huko Tanzania. Lakini tukisonga mbele na masuala ya afya, lakini si kuhusiana na janga la korona, shirika la afya duniani WHO na lile la ajira ILO limetoa ripoti inaonyesha kwamba kufanya kazi kwa saa nyingi kulisababisha vifo vya zaidi ya watu 700,000 mwaka 2016. Utafiti huu umebaini kuwa watu wanaofanya kazi kwa saa 55 na zaidi kwa wiki wako katika hatari zaidi ya kukumbwa na matatizo ya kiafya kama kiharusi na mshtuko wa moyo. Na sasa WHO inaonya kuwa mwenendo huo wa kufanya kazi saa nyingi unaonekana kuongezeka mno duniani.
Hii ripoti ni nzuri sana, tupunguziwe masaa tusije tukafariki mapema.
Ukiniangalia vizuri nafanana na bosi wako. Awali nimezungumza na Daktari Ibrin Mora kujua hilo kwamba tatizo hili liko na ukubwa kiasi gani huku kwetu.
Ni uzito mkubwa na ni jambo ambalo linafaa kututia sisi uoga, maanake kumbuka kwamba wahudumu wa afya ndio wako katika mstari wa mbele saizi na wanafanya kazi masaa marefu, lakini pia ni sisi wenyewe tujikumbushe kwamba kuna kufanya kazi, lakini pia kuna afya ya mtu na afya ya mwili wenye ambao lazima mtu awe amezingatia, na kila mtu ni jukumu lake la kibinafsi kwamba uwe unahakikisha kwamba afya yako iko sawa.
Ni rahisi kusema hivyo, lakini ukiangalia sehemu za kazi zina taratibu na kanuni zake, kwamba umepangiwa na ni kitu ambacho unatia saini wakati unapoingia katika mkataba na mwajiri wako kwamba utakuwa ukifanya masaa 55 kwa wiki na unatia kidole. Sasa ili uje uweze kurekebisha hili si kitu cha rahisi, lakini mtu anaweza kufanya nini anapokuwa kazini pengine ili asitumbukie katika hizi takwimu zinazotolewa na WHO za kufariki kutokana na kiharusi au mshtuko wa moyo kutokana na kufanya kazi kwa muda mrefu?
Unajua, si ule uzito ama masaa ya kazi ambayo yanaleta hayo madhara ambayo yanafanya watu wafariki, ni yale mazingira kwamba mtu ameketi siku nzima hatembei, alafu atatengeza clots ama kuvimba kwa damu kwa mishipa.